Naibu Waziri wa Fedha Hamad Hassan Chande ametoa wito kwa viongozi na watendaji wa serikali za mitaa pamoja na mashirika binafsi nchini kutumia takwimu za matokeo ya sensa ya watu na makazi mwaka 2022 katika kupanga na kutekeleza mipango mbalimbali ya maendeleo ya wananchi katika maeneo yao. Naibu Waziri Chande ametoa wito huo wilayani Mbulu mkoani Manyara katika mafunzo ya usambazaji na matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 kwa viongozi, watendaji na makundi maalum ya halmashauri ya wilaya ya Mbulu.
Hakuna maendeleo au hakuna mpango wowote wa maendeleo ambao hauzingatii takwimu. Bila takwimu kuna mipango, bila takwimu kuna uchumi. Kwa hiyo naomba itumieni sana, si tu taasisi za serikali, lakini hata NGOs. Hii ni fursa muhimu sana.
Sasa mkitaka vijana mlishwe na wazee, hapo taifa limekufa. Kama vijana mtakiwa mlishwe na wazee, vijana wenye nguvu, basi taifa halipo. Vijana, tafuteni kila mbinu, tumieni akili zenu kwa kuweza kufahamu.
Sensa inatusaidia kuonyesha kabisa kwamba kero ziko wapi na namna gani ya kutatua. Kwa mfano, kama tuna barabara moja tu ya kupita na watu wa eneo hilo wanahitaji barabara nyingine, lazima uhakikishe kwamba tunaomba hela kujenga barabara.
Niliyelifunua na kufunika kawa hii leo ni Saumu Mavura.